العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu ambao hadhirin mpo hapa na hata wale ambao wako mbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, dhalika wa man yu'azzim hurumatillah, vivyo hivyo mwenye kutukuza vitakatifu vya Allah, vivyo hivyo wenye kutukuza hurumatillah, vitakatifu vya Allah. Sheikh Juma Jaega, siongei sana kwa sababu na mgeni huyo kidogo tu. Unajua vitakatifu vya Allah, Ustadh Talib, dhalika wa man yu'azzim hurumatillah. Angekuwa chuma cha Mkuranga angekuambia hivi, dhalika wa man yu'azzim hurumatillah.
Allah. Allah.
Mambo ya chuma cha Mkuranga,
Mambo yake.
Mambo yake. Dhalika wa man yu'azzim hurumati llah, mambo yake huyo, fani zake hizo. Nimesema hivyo ili mpakariri hapo, atakayetukuza vitakatifu vyake Allah. Sheikh Muhammad Saleh Uthaymin Al-Mujahid Al-Kabir anafasiri, anasema hurumati llahi, vitakatifu vya Mungu, al-amakin muhtaram. Hurumati llahi anasema ni zile sehemu tukufu, Maka, Madina, Palestina na sehemu kama hizo. Akasema tena hurumatillah ashkhasul muhtaramin, hurumatillah ni wale watu watukufu, kwamba kuna fadhila kubwa kumtukuza baba, kuna fadhila kubwa kumtukuza mama, kuna fadhila kubwa kuwatukuza mashekh, asatidhi, maustadhi, walimu, kuna fadhila kubwa kumtukuza Mtume Muhammad. Akaendelea hurumatillah almawasim muhtaram, asema ni ile miusimu mitukufu, yani kuna baadhi ya nyakati hazifanani na nyakati za kawaida. Sasa dhalika waman yuadhim hurumatillah, vivyo hivyo anayetukuza vitu vitatu hivi vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, faida yake nini? Fahuwa khairun inda rabbihi, kama anataka kufanya alokuwa bora mbele ya Mola wake, basi hili La kutukuza mambo haya ndo bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu nyingine, fahuwa min taqwal qulub, huo ndo uchamungu wa moyoni. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah, vivyo hivyo mwenye kutukuza zile ishara kubwa kubwa zile za Allah. Sawa, eh? Ni uchamungu wa nyoyoni, ni jambo kubwa. Sasa hivi sasa tuna mawasimul khairati mengi. Kuna ayami Ramadhani, masiku ya Ramadhani si ya kushangaa, yakija utakiwa ujiambie fatanabaha ya Uthman, kaa chonjo we Uthman, kwa sababu haya yanapita. Lakini pia kuna masiku au kuna usiku wa Lailatul Qadr khairum min alfi shahr, ishapita hiyo. Lakini pia kuna ayamil bidh, kuna masiku meupe. Lakini pia kuna masiku kadha, kuna miezi kadha, miezi mitukufu, sijui kuna Muharram, sijui kuna Rajabu, sijui kuna Shaaban. Yani mambo yanashindana. Sasa yatukuzwe, yani yakifika iwe ni kama ile traffic light, ile taa ya kijani, green light ile, kwamba tayari dereva ushaandaa gia river yako kwamba niweke gia niondoke, taa ishawaka. Tumeelewana vizuri eh? Sasa katika taa ambayo itakiwa ikuwakie kihisia, kishuur, na katika mawasim muhtaram, miusimu mitukufu katika siku zote za dunia, kama hamjui, zinaanza kesho. Kuna siku 10. Allah anasema walfajr walayalin ashr, hapo tu, au kuongeze washafi'i, kitaalamu tunasema na namba shufwa na witiri. Yani Allah anaapa kwa mbili mbili na moja moja, yani kwa hesabu inaogawanyika kwa mbili na isogawanyika pia zimeapiwa. Washafi'i walwatr walfajri walayalin ashri, anaapa na alfajiri. Sawa eh? Hizo ni zama zote za mitume. Zama za alfajiri utajua ni mtume gani, lakini wal asr, sawa eh? Wadhuha kuna zama za kina Nuhu, wal asr zama za Mtume Muhammad, sawa eh? Sasa haya masiku 10 haya walayalin ashri ni masiku ya Dhulhijja. Haya masiku 10 nisikilizeni, ni masiku ambayo yale masiku ya Ramadhani ukifanya kitu kinahesabika mara 1000. Ramadhani ukitoa sadaka, basi sadaqatin fi Ramadhani bi alfi sadaqa, inahesabika sadaka 1000. Ramadhani inatisha. Ramadhani sasa nisikilize, Ramadhani inatisha kwa sababu kama ya mambo saba. A, ni mwezi ambao umesimuliwa ndani ya Qur'ani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Hapo chuma anashuka. Waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Chuma akifika hapo anapanda, anajua sijui ni sauti gani. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyewe anajua huyo. Sasa Ramadhani imetajwa, lakini mbali ya kutajwa, kitabu cha Qur'ani kikashuka mwezi huo. Lakini nitakuongeza, vitabu vyote vya Mungu vimeshuka mwezi wa Ramadhani. Unaionaje Ramadhani? Suhufi Ibrahim, sawa, Suhufi Musa, Taurati, Injili, Zaburi zimeshuka Ramadhani. Kwa hiyo kwanza imekuwa na utukufu huo. Lakini mbali ya yote, Ramadhani ina siku moja ni bora kuliko miezi 1000. Yaani siku moja Ni sawa na miaka 83 na miezi 6. Usiku mmoja unaitwa usiku wa makadirio, Lailatul Qadr. Ramadhani hatari sana Ramadhani. Lakini Ramadhani ina mambo mengi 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 kupita maelezo, ikapata utukufu. Lakini pamoja na yote hayo, utukufu wa Ramadhani, sijui Lailatul Qadri, sijui vitabu vya Mungu kushuka, sijui make Ramadhani ina mambo kadhaa. Miongoni mwayo, kila Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa masaa yote. Hii miezi ya kawaida umefunguliwa ukapita fulani umefungwa. Funga, funga faster, bosi hataki iwe wazi, funga. Lakini Ramadhani mosi open. Alafu Ramadhani vibwengo wote, maibilisi wote pigwa pingwa, warandirandi mtaani. Alafu Ramadhani wale malaika wanaomtaja Allah wanaacha kumtaja Allah, wanatuombea sisi dua, hamalatul arsh. Yani haya ni Ramadhani. Ramadhani mbingu zinasafishwa safishwa. Alafu Ramadhani ni mwezi ambao yani Mwenyezi Mungu anamimina sana msamaha bure bure kuliko miezi mingine yoyote. Kwa hiyo Ramadhani ina vitu vyake. Sasa Ramadhani tunaona ni hatari, lakini cha mtoto hiyo Ramadhani. Cha mtoto maana tumeshaambiwa atakayefeli Ramadhani amefeli jumla. Raghima rajulu anfu mrighin, yani mtu amepata hasara akiondokewa na wazazi wake hawajamridhia. Sawa, akisaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asimsalie, lakini pia akapata Ramadhani asisamehewe. So ni mwezi ambao mara nyingine hata uombi toba unasamehewa tu. Ramadhani ina tabia hizo. Lakini mbali ya yote kuna siku 10, 10 days, siku 10 tu, ashara yaum. Hizi siku 10 hizi hatari kuliko hiyo Ramadhani. Alafu ule ni usiku wa Lailatul Qadri, hizi ni siku hatari hizi siku za Dhulhijja hizi. Hata mtu alokufa fi sabilillahi haoni ndani. Kwa hiyo hizi siku 10 hizi za Dhulhijja zina matukio makubwa sana ndani yake. Ukizichambua, kuna siku Nabii Ibrahim alayhi salam katupwa ndani ya moto, utakuta ndani ya siku hizi. Kuna siku ukizichambua Nabii Allah Yunus ndo katemwa na yule samaki alommeza, hizi siku hizi. Ndani yake ukizichambua kuna siku nanga ya Nabii Allah Nuhu imetua jahazi lake, ukizichambua siku hizi. Kuna siku ukizichambua utakuta kadha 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 kadha. Kwa hiyo ni siku nzito sana hizi. Hizi siku hizi ukiomba dua ni kubwa kuliko siku zote za dunia. Ukidondosha chozi ni kubwa, lina thamani kuliko siku zote. Ndani ya siku hizi Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifanya imsak, akiziandamisha kufanya vitendo vya kheri kwa wingi, lakini na saumu. Na ndani ya siku hizi Mtume sallallahu ndo kaambiwa asali alafu achinje. Hapa nisikilizeni taratibu. Kuchinja ni jambo la wajib, imekuja nasi ndani ya Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona idi ndogo anafuturu mapema na tende ndo anaenda zake kusali, lakini idi kubwa hii anafanya imsaki, anajizuilia hali mpaka aswali. Kwa hiyo anachokifanya sasa, anaondoka na kuto kufungua kinywa ile siku ya idi kubwa. Mola wake kamwambia faswalli li rabbika, kasali kwa ajili ya Mungu, kasali idi. Alafu kishamaliza idi, wanhar, fanya nahar, chinja mnyama. Kisha akishafanya hivyo anafungua kinywa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa jambo la kuchinja lina siri kubwa sana. Hichi kipindi cha masiku 10 haya, alokuwa kameramani, alikuwa mpenzi mtizamaji, alokuwa mtu wa kawaida, haya masiku kuna mambo kama saba, jitahidi sana uyafanye. Haya mambo saba ukiyafanya dunia itapoa. La yatahammala al-ahwal illa bil a'mal, hali haziondoki, shida hazikimbii ila kwa amali njema. Man amila amalan saliha, Tumeahidiwa atakayetenda vitendo vizuri, Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, ndo atapewa maisha ya mdebwedo, maisha mazuri. Yani ndani ya amali saliha tutapata maisha matamu. Nikisema maisha matamu, Sheikh Makiri, haya yahitaji tafsiri ndefu. Maisha mazuri yanajulikana sana. Maisha mazuri, kwanza kabisa upate vivazi. Yani ukivaa nguo hata kama uwe mzee, watu wasema da, yule mzee anajiweka. Unajua kuvaa vizuri kuna ficha hata ule uzee kama hujui. Ukiwa mzee si lazima wala si suna uwe na jibakora liloungua limekunjwa. Unakuwa na bakora kama hii alafu inawaka tochi, angalia. Umeshafahamu? Yaani ukivaa mzee bakora ya babu, akigusa tu mjukuu, wewe bakora ya babu hiyo. Ni mzee lakini mzee ana bakora ya laki bwana. Ameshafahamu vizuri? Lakini pia maisha mazuri, kula unachokipenda. Kula unachokipenda. Kula nyama, kula wali, yani unachokihitaji wewe, sio kinachopatikana. Unao mtihani. Unao wasema leo tumpika maharage yananisumbua mimi na nina vidonda. Sasa utafanya nini? Utakula hivyo hivyo. Maisha mazuri, usafiri. Unajua usafiri wa daladala automatically unaleta stress. Unakufanya uwe na hasira kwa sababu nidhamu ndogo sana mle. Nidhamu ndogo. Na ili upate kujua, dandia daladala ile alfajiri zile za kwenda Mbagala zile. Unaingilia dirishani. Ameshafahamu vizuri? Au mkuta mtu anakukanyaga kabisa. Yaani ukiingia mle hata dini inakuwa ndogo kidogo. Mchanganyiko wa hatari. Ndio maana unakuta watu wengi kesi kashuka kwa daladala kashuka na TB. Yupo kwa daladala kapooza. Msongamano umekuwa mkubwa, kusukumana sukumana. Shehe wangu, hata ungekuwa na pikipiki yako ungejiona una neema ya hali ya juu. Ha? Lakini utafanyaje? Pia tunashukuru kwa hilo. Mle itakiwa tutoke. Mtume sallallahu alaihi wasallama hajai kupanda daladala. Alikuwa na vipando, ana change, mara nyumbu, mara farasi, mara punda, mara ngamia, anabadilisha tu hivyo. Lakini maisha mazuri, nyumba ili la kutizamwa sana ili. Wewe unamshukuru Mungu, kweli mshukuru kwa kichache, lakini unamshukuru Mungu umelipa kodi. Alhamdulillah, tutapumzika. Yaani unaona umeukata. Na ni maisha ya dhiki, kwa sababu ile kodi ikishakaribia akili haifanyi kazi. Yaani yule mtu wa kodi, hata kama mambo ya kodi hamna, akikuita tu kwamba mzee anakuita, kasema mzee akija uonane, huku ndani kushakatika pa, kuna nini tena? Yuko sawa? Shekhe, umeambiwa mzee anakuita muonane, huko huna amani, kumetokea nini tena? Niombee tu dua mke wangu, sijui naende. Ukifika kule akwambia shekhe, bwana nilikuwa nataka unichinjie kuku kidogo nifanye dua. Basi unakuja unacheka, bwana kanichanganya kweli, ataka tumchinjie kakuku kake bwana. Yani hujai kuwaza mazuri na unampa hela kwa sababu huyo mtu kwani ufikiri wanakuaga na lugha nzuri? Sasa unaona ka message ta, ustadhi nikute kodi yangu, huwezi funga chumba. Huwezi funga chumba. Alikuwa na rafiki yangu mmoja anasema, alikuwa rafiki yangu mmoja Mpemba, ana mpangaji wake msela, chumba cha nje, kodi imeisha, anamvizia hata akae saa ngapi hamuoni kuingia. Yule mwamba anasubiri mzee kashalala, anafungua anaingia. Asubuhi mzee akiamka tu akuta kashatoka, sijui katoka saa ngapi. Akasema huyu kawajini. Umeona? Kashaingia. Na mke wake kashazama. Ah, vipi?
Mzee naumwa kichwa, tutaongea asubuhi, niko vibaya sana. Asubuhi wakija kesha atoka. Ambia siku moja tukakaa mpaka saa 6 na mke wangu haingii. Tukaenda ndani, ile tuingia tu tayari kashazama. Yaani unaishi maisha ya ajabu. Akasema simuoni. Naye ananiambia, shekhe ni ubize kazi, kazi. Umeona? Kazi gani sio ananikwepa huyu? Basi alivyoingia nikamwambia mke wangu hapa hatuondoki. Tunamsubiri akitoka tu tunambana. Basi tukawa tumesubiri, tumesubiri. Basi tumepatwa na haja tu kwenda chooni, mke wangu kuja kisha toka zamani. Akasema huyu ananipanda kichwani. Kwa hivyo kuja asubuhi nikaenda kununua kufuli jipya nikafunga. Nikamwambia sasa leo hatulindi, atakuja mwenyewe. Ha, mwamba kuja saa zake, nasikia ananigongea, oh, mzee, mzee, mzee. Mzigo huu hapa bwana, njoo nifunguliwe. Hatari. Sasa pia maana unaweza ukamsalimia mtu mdogo, unamsalimia bwana, ile hofu inatanda. Sasa kipindi hichi ikhwa, ni kipindi cha kufanya mambo yafuatayo. Jambo la mwanzo, kufungukiwa kipindi hichi ni kuomba dua za aina mbili, qauliyan wa tafaulin. Tuombe dua za kimaneno na za kimatendo, na dua za kimatendo hatari. Dua za kimaneno, tuombe dua kwa muda mrefu, zile dua maathura, na kama uwezi mtafute mtu akuombee sana dua hizo. Kuna zile dua zina ahadi. Angalia dua hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiomba hii dua, la ilaha illa huwal halimul karim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim walhamdulillahi rabbil. Hii ilisababisha malaika wa milima wakaja mbele ya Mtume Muhammad. Taif, dua inaombwa hiyo. Lakini pia jamaa kasongwa na madeni, na wengi tuna madeni, madeni yamemshika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha dua, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min alajzi wal kasal wa a'udhu bika min aljubn wal bukhl wa a'udhu bika min alfaqr wal kufr wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Soma sana dua hii, halibaki deni. Yani tuna madua, unajua Waislamu sisi ndio maana unasikia kila siku mambo mapya. Mara sijui master wa kung fu kaslim kawa shekhe, mara pasta fulani kwa sababu tuna madua hatari. Sasa ukiyaomba kwa kujikusudia mwenyewe unatoka. Kuna siri za dua, yani dua za maneno tu, haya maneno hatari. Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Hilo bomu la dua, hiyo dua usiseme. Nabii Allahi Musa alitoka khaifan yatarakab, ana wasiwasi wanted wa kuuliwa. Katembea sijui siku 8, miguu chuma bila viatu, mpaka huko chini kuna pasuka, hana cha kukila, mpaka anatoka Masri kwa mguu mpaka nchi ya Jordan. Unaona mchezo? Alivyofika kule haelewi elewi. Alivyofika pale akafanya tafauli, dua ya matendo. Matendo, inna Allaha fi auni al-abdi, kusaidia watu. Alianza kuwasaidia mabinti wawili. Alikuta minhum mraatani tadhudani, akawasaidia mabinti. Alivyowasaidia akaenda kwenye mti akajiegemeza, akaomba dua hii. Ile dua ikasababisha Nabii Allahi Musa kupata maisha. Jambo la mwanzo, akapokelewa nyumba ya mtume, nyumba kubwa. Nisikilize hivyo hivyo. Alivyoingia nyumba kubwa akaozeshwa binti wa Nabii Allahi Shuaib, lakini Mwenyezi Mungu akampa burhanani, akampa status na mambo makubwa mawili. Akapewa bakora ambayo ni muujiza wa hali ya juu. Bakora yake kila mwenye uhasidi na uchawi na yani bakora hiyo inapindua nchi, ilikuwa silaha. Yeye mwenyewe asema hiya asaya, fimbo. Mungu ambia hiyo si fimbo, saufa takunu tarehe, itakuwa kalenda hiyo, historia hiyo inaenda kuvunja dola ya Misri, dola kubwa hii bwana, ya kiongozi fimbo tu ilikuwa inabadilika.
Alafu akapewa muujiza wa pili, mkono wake akitia mkononi, mfukoni akiutoa, takhruju baydha min ghairi su, kwa dua moja tu, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Unajua alisoma mara ngapi? Hii dua imetoka kwa mtume wa Allah. Hii ni dua ya kusema hii. Akapata maisha, akapata binti. Tena kwa sababu ya dua ile, mwenye watoto wake akumchagulia, aliambia uridu an unkihaka ihda ibnataini hatan, nataka nikuozeshe mmoja ya mabinti zangu hawa. Nani unamtaka? Useme tu, useme tu. Alafu kazi yako ndogo tu, nataka nikuone subra yako, antaajurani thamani ya hijaji, utachunga chunga tu hapa. Huko ndo akatoka na bakora yake Nabii Musa, amepata familia na akapewa na cheo cha utume, cheo kikubwa sana. Alipoondoka huko mambo supa mpaka wa leo anaongea na Mwenyezi Mungu. Alikuwa na simu yake ya kuongea na Mungu moja kwa moja. Hiyo dua ya kwanza. Kuna nabii ambaye aliugua miaka 18, 18 sana, akaoza oza. Alisoma dua moja tu, Rabbi anni massani adh-dhurr wa anta arhamur rahimin. Hii ina siri zake. Alivyosoma Allah asema faatainahu ahlahu mithlahum ma'ahum rahmatun min indina, afu inaendelea wa dhikra lilabidin. Alivyosoma dua hii tulimpelekea watoto 27 baada ya kufiwa na watoto 14 ndani ya siku 4. Akapoteza mali, alikuwa tajiri wa mtaa, tukampa mali mpya. Alioza mpaka kucha, tukampa bodi zuri. Waslahna lahu zauja, na mke wake tukamfanya mwarimwari kigori, akawa mzuri. Nabii Allahi Ayubu. Ingia ndani ya mitaa ya Suratu Swadi na Suratu Anbiya utakuta habari zake. Ile dua ile unaachaje wewe siku kama hizi? Nikuongeze, wewe ushai kumuona kikongwe ya kaza, umeona wapi? Mwanamke kashamaliza hedhi, zimekoma. Basi kuna mwamba wa miambani anaitwa Nabii Allahi Zakaria. Alisema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, usiniache mpweke. Sasa wewe ile fardan, fikiria mengi kweli. Watoto unao, hela unazo, cheo unacho, afya unayo. Sasa umo umo ni tashbihi hiyo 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 ndo tashbihi. Rabbi la mimi kuiomba hiyo dua hiyo katika mambo mengine tena, hata nilikuwa sina usafiri, ya rabbi la tadharni fardan wa anta khairu, yani ufardi wangu, nataka gari mimi, nataka hichi mimi, inakuja. Alafu kaomba nabii. Ufikiri hao manabii ni watu wa kawaida maneno yao. Hawa kwanza wataalamu wa kusema. Si unaona Nabii Allah Ibrahim, wa idha maridtu fa huwa yashfin. Hiyo lugha si ya mchezo. Utamwona Nabii Allah Yusuf ametatizana na ndugu zake, wamekutana, anasema idh nazagha shaitan, anasimulia historia yake. Unajua nimetoka huko, sasa hivi nishakuwa mfalme, sijui hivi hivi, tuliachana baada ya kuchonganishwa na shetani. Hakusema hawa wabaya hawa walichonifanyia, yani lawama zote anamtupia shetani. Ujue hawa mabwana ni mabingwa wa kutengeneza ulimi. Wewe una ulimi gani wa kumtongoza Allah? Kuomba unajua? Kuna watu wanajua kuomba. Kijana katika kabila la Adi kule Maka, usiku wa manane anamuomba Allah. Yeye mwenyewe sifa yake, jina lake anaitwa Mwamka Usiku, tabiina huyo. Anamuomba Allah eti usiku, anambia ya Rabbi, mimi sikuombi pepo, la as'aluka aljanna, mimi sikuombi pepo kwa sababu sina hadhi ya kukuomba pepo, sijafikia karama ya kukuomba pepo, ila mimi nakwambia Allahumma ajirni minan nar, moto tu siuwezi, lakini pepo siombi, sina daraja hiyo, lakini mimi ninachokuambia moto siuwezi. Unaona watu hawa si mchezo. Sasa Nabii Allah Ibrahim anasema wa idha maritu, sio wa idha amradhani. Yani katika kuomba kwake hasemi Mungu atakaponipa magonjwa ataniponyesha. Yani anafanya heshima na ufasaha mkubwa. Anasema wa idha maritu fahuwa yashfini, na nitakapoumwa. Sasa ile wa idha maritu, yani anataka kumaanisha magonjwa yanatokamana na yeye, hayatokamani na Mungu.
Sijui mnanielewa kidogo kwamba maajabu ajabu yangu yamenitia maradhi. Sasa watu hawa kopi ndimi zao. Sasa mtaalamu wao, japo Mtume anawasifu kila akitajwa Sayyidina Shuaib, wa idha dhakara Shuaib anasema dhaka khatibu lambiya, anasema kila akitajwa ndugu yake Shuaib ibn Jashjan asema huyo ndo fasaha wetu. Mtume alikuwa akizingatia watu fasaha, asema yani huyo ndo fasaha. Alafu Mtume sasa anapigia saluti. Unamuona Sayyidina Yusuf ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile siku anaambiwa atoke jela, si alikataa? Aligoma, akasema mimi sitoki, nishafika hapa. Labda kwanza akaitwe Bi Zuleika aulizwe alinifungia nini hapa, na wale wanawake nao waitwe, kwa nini walijikata mikono yao? Kuna sababu nyingi, lakini Mtume asema rahimallahu Yusufa, Mungu amrehemu kakaangu Yusuf. Akasema Mtume, yule mwamba anaona mbali, ingekuwa mimi ndo ningetoka. Angalia Mtume naye mambo yake, wewe unaitwa Ikulu tena, angekuwa mimi haraka haraka. Angalia Mtume anavyojua kuwasifu, asema ana hilmu wal anatu, alikuwa anayajua mambo, japo Mtume asingetoka, ni ile kujishusha. Ina maana Mtume anaona hawa si watu wa kawaida, na si hapo tu, sehemu nyingi, si hapo tu, sehemu tele. Mtume shai kutuonya, asema wala tufadhiluni ala Yunusa, msije mkaniona mimi bora kuliko Yunus. Mtu asitokee akasema na khairum min Yunusa, mimi bora kuliko innahu la minal mursalina. Ana silaha zake, na zile silaha akatuambia fi dhikri Yunus fihi ajab, katika ule utaji wake kuna miujiza. Awaluhu tahlil, ausatuhu tasbih, wa akhiruhu al-ikrar. Lile neno lake zito sana, lile lina siri. Hili neno Nabii Yunus alilitaja akiwa ndani ya kiza kizito cha kumezwa na samaki. Sijui hata alifanyaje juu ya neno hili, akatemwa. Na wakati Mola wake kashamwekea ngumu kwamba ilitakiwa akae mpaka kiyama. Hizi ni dua za kuomba hizi. Sasa hizi dua ziko tele, unajumlisha na zile dua nzito nzito alizokuwa akiziomba Mtume Muhammad, hasatan pale anapokuwa ameshikwa na zilzala na majanga na matatizo, ikiwemo ndani yake kunuti. Kana rasulullahi shahra, kunuti na siri. Kunuti ina maana mbili. Maana yake ni kunyenyekea. Unaweza ukaiomba kwa jambo la balaa. Sipendi kusema zile dua za balaa, lakini Sheikh Omar, ukimsomea mtu kunuti kwa nia ya kumlaani, kishalaanika, kishapotea dakika. Kunuti hatari sana. Yaani ukisikia msikiti wa Allahumma inna fi welia, ujue ushapotea. Lakini pia ikiombwa kwa nia ya kuondosha mabalaa na umaskini, hiyo habari ishaondoka. Haya ni maneno ya wahai, sio maneno ya kusema sema tu, na yamesemeka, yako mle. Kila mwanachuoni kayaandika, Mtume aliomba hivi, Mtume aliomba hivi. Hizo dua za kusema ni nyingi, zilete kipindi hichi. Dua za kimatendo sasa. La kwanza ni kusimama usiku mzima au thuluthi ya mwisho ya usiku, qiyamul laili. Na huo usiku embulia. Wenyewe wanasema mtu anayejitambua ni aibu ukaomba dunia usiku, wewe ombea watu hidayah tu. Hiyo dunia yenyewe ndio itakuja ikiwa muraghama wa hiya raghima, nyonge. Kitu cha pili katika dua za matendo, fanya kichinjo. Chinja sana, hasa kipindi hichi. Kuchinja asili yake ilikuwa kipindi hichi. Chinja sana, chinja kweli kweli. Ninavyokuambia mimi nishachinja leo, alhamdulillah. Lakini jambo la tatu kwa kipindi hichi cha masiku 10 haya, jambo kubwa hili, silatur rahimi. Ungana na ndugu zako, unga kizazi, msaidie dada, msaidie kaka, msaidie mdogo wako, msogeze, msaidie mama, msaidie baba. Patana na ndugu zako wote. Alokuwa mgonjwa kamtembelee, alokuwa na sherehe nenda kashughulike naye. Yani hangaika, poteza kwa sababu ya ndugu zako. Hichi si kipindi cha kukanana.
Na kutishiana amani kwa ndugu. Yaani ukimwona ndugu mmoja amwendani naye sawa, hata kama akili zake si nzuri, jua ni kipindi kwako cha balaa. Ni mwiko kumwambia ndugu yako nitakufukuza kwangu usikanyage, kwa sababu wewe huna adabu. Mtu baki tu ananiheshimu, wewe uniheshimu kwa nini? Hichi sio kipindi. Ndugu yako mbebe, mfiche, simama naye. Ili jambo la ndugu peke yake na kuhakikishia, acha yote niloyasema, simama nalo tu, ili peke yake unatoboa. Tunachotaka si kutoboa, si kitu chengine chochote. Ili jambo la tatu. Jambo la nne, lisha. Walishe watu vyakula, walishe watu. Hata kama wewe asubuhi uwezo wako ni vitafunio vitano, mchukue jirani kula naye. Simama sana na watu. Lakini jingine la mwisho tuishie hilo, jitahidi sana kuzungumza maneno ya dawa, maneno mazuri. Zungumza sana uungu, kila kitu kitaje taje, wakumbushe watu fadhila za kheri, wakumbushe watu namna ya kusoma dini, wakumbushe watu namna ya kuomba, namna ya kuswali, namna ya masiku 10 haya. Allah atakulipa wewe, utakuwa ni wakala wake. Sisi tunamiliki laini za simu, lakini wale mawakala wana fadhila zaidi kuliko sisi, kwa sababu ni wakala wa Tigo, wakala wa Voda, wakala wa benki. Wanapata mawasiliano na pesa na vifurushi ambavyo wewe upati. Sasa na sisi tuwe mawakala wa Allah, tumtangazeni Allah. Hii ni biashara ya hali ya juu sana, yaani anaifanya hii ametoka. Si lazima ushike meki kama hivi useme mtu mmoja mmoja, dawa ieleweke, tengeneza watu, uwe kiwanda cha kufyatua watu. Watu wakitengenezeka unabarikiwa. La an yahdiyaka Allahu rajulan, Mungu akimuongoza mtu mmoja kupitia wewe ni bora kuliko ngamia mwekundu mwenye nundu. Mtu mmoja tu akipata hidaya umefanikiwa, na hujafanikiwa kidogo. Haya watu waliotuandaa sisi mpaka tunatoa mawaidha kama haya, watu wanapata hamu ya kuingia katika kheri, tunaombea watu dua. Ufikiri Mungu kawaacha hivi hivi? Haya, kama aloniandaa mimi ana watoto 10 kama mimi, ufikiri faida yake vipi? Yaani kuna watu wana pepo kubwa shechande hatari. Wewe unaandaa wachawi, tunawezi hatari kwa ajili yake. Sasa insha Allah tutaondoka safari hii, tutakwenda vijijini. Hii idi kubwa hii, idi ni wajibu watu kufurahi, na idi inatufundisha yani tufurahi siku zote, maana siku ya idi sitavaa nguo nzuri, tutapendeza. Kwa hiyo niseme wale watu wenye nafasi zao, armala ni wengi, wajane ni wengi, mayatima ni wengi, maustadhi waliochoka ni wengi, hasa huko vijijini. Unamkuta mtu anasomesha dini lakini kazi yake kulima na kijishamba chake mwaka hadi mwaka ndo anapata. Nitumie fursa hii, wala si jambo la lazima, lakini litakusaidia. Wenye nafasi Uingereza, Thailand, China, Marekani, watumie idi hii kuchinja ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, wachinje sana. Unajua kuna baadhi ya nchi za kikafiri huruhusiwi kuchinja. Ukichinja unachukuliwa hatua kali za kisheria, unaonekana haki za mnyama hujazitekeleza. Ili haki za mnyama zitekelezwe, apigwe sindano ule kibudu. Hicho Allah apokei, lazima kisu kipite. Sasa wewe uliokuwa Uingereza, don't offer an excuse. Usipate kisingizio kwamba sasa unaona mazingira yenyewe, lete tuchinje huku. Alafu sasa tukichinja utapata fadhila nyingi sana. Siku ya Idi watu wengi watafurahia kabisa. Na ukitasadaka hali mtu mfano kwa mfano ukaleta ng'ombe 10 tuwachinje, wewe Sheikh Osman hata huo mkia sijui kama atamaliza, zote zitaliwa na watu wenye kuhitaji kula. Alafu sasa nifunge maneno kwa kusema kanuni ya Mungu, anayetoa ndo anapata. 1 kwa 10. Manjaa bihasanatin ashru amthaliha. Ukitoa kwa macho ya kuonea nyanya haya utaona kama kweli umemsaidia yule maskini kala, lakini ile yote inarudi kwako.
Hizi media hizi unaziona hizi media hizi, kuandaa ya masomo tunayoyatoa haya, umeshafahamu vizuri haya masomo Sheikh Omar yakiruka watu wakiyaona, napata simu nyingi sana. Da, Sheikh, lile somo lako nimebarikiwa sana, nimepata faida, nililia, nilifanya uradi, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Zamani zamani katika hizi media kuna moja inaitwa Mtoro Online, iliandika pale kwenye ile logo, changia sadaka yako. Umeona, hakuandika tu, alinishauri. Basi kama sikumbuki, labda walichangiaga watu watano tokea miaka hiyo mpaka leo, ili zile media ziruke, kompyuta zinunuliwe. Umeshafahamu vizuri. Sasa unakuta ile changia, nisikilize vizuri, kumechangiwa kama shilingi 6,000 au 12,000. Alafu sasa kwa mchango huo mtu anauliza, Shekhe, vipi mbona vipindi havipandi? Tupate hata mbili mbili kwa siku. Umeona? Kumbe sasa kazi yake ni nzito. 1 2 3 4 5 6. Unaona hizi media zilizokuwepo hapa, inawezekana kila moja ukaipa laki laki au 80 80. Kwa hiyo unakuta ukitoa kipindi kimoja kikakurukia kikafikia kama hichi, mara nyingine milioni imekata fyu. Paia, acha kwa mwaka, kwa mwezi ukarekodi kila siku, unakuta media moja unaweza ukaipa milioni unusu. Zamani ilikuwa ukifanya laki laki, basi media moja milioni 3. Haya milioni 3 mara 10 zikiwa media 10 kwa mwezi umetoa kiasi gani? Sasa wale nikishaipika hii habari ikaenda, wakaitizama, wakiitizama wakafurahi, wakabarikiwa, imani ikaongezeka. Ile wakisema tu wow, mashallah, basi zile pesa naletewa mimi. Sijui mshanielewa? Yaani ndio mpango wa Mungu. Kumbe na wao wangesaidia ujumbe uende, basi watu wakiona na wao Mwenyezi Mungu anawafungulia mifukoni. Kwa hiyo wewe utakaa mezani, yani naleta nishakupakulia, wewe unakaa tu unaanza kusoma, unaangalia vile unavyofurahia tu na kupata imani, hupati hata shilingi. Wewe utapata ile baraka ile somo, alafu yote haya yatakuja kwangu mimi. Unakuta navyotoa zinarudi. Siku moja nikamwambia Sheikh Omar kama anakumbuka hewallah, naambia kila mtu ana riziki yake. Leo nilikuwa sina mpango wa kurekodi, lakini mlivyoingia tu naona hela zimekuja za watu wa mashine. Ndio mpango wa Mungu. Ufikiri haya marake mtu mmoja simtaji jina, nishamsahau, ni Saimu nafikiri, na sisemi kwa nia mbaya, nasema nia nzuri tu. Alisema nafikiri ni Sheikh Abdallah au Sheikh Saimu, alisema we shekhe wa peke yako kweli kweli. Nikamwambia kwani asi hatujai kumuona mtu anatoa hutuba ya Ijumaa afu analipa? Umetufanya na sisi tuichukue tu hiyo sadaka. Maana mawaidha bure bwana. Si kwamba analipa hivi hivi. Man yuqridu Allahu qardan hasana, alafu fayudhaifuhu, namkopesha Allah. Kwa sababu yule kameramani nikimtengenezea mazingira mazuri, akaipamba ipamba ile habari, akatafuta title nzuri, watu wakashawishika, wakatizama, ile message ikafika pahala. Hizo zote hizo Allah ananirudishia. Ananirudishia. Sikuambii. Basi mimi nikuambie vile ilivyoshibana. Sheikh Abdallah huyu siku ya mwanzo ananirekodi, nafikiri hata shilingi 100 hajachukua. Na wako tayari kufanya hivyo. Na mimi naweza kusema basi inshallah tutaonana, jazakumullah khairi, nikaondoka zangu. Umeshafahamu? Wala hawatosema hatuji tena kukurekodi. Lakini kuna biashara anaifanya na Allah ili wasishindwe, ujumbe ufike mbali, alafu vile vile kutengeneza mazingira ya nauli. Sasa mpango wa Mungu ni kutoa, ukitoa anakupa mara 10. Kwa hiyo kama nitatoa 500,000 ni hesabu mara 10. Huu ndio mpango wa Allah. Sasa kwa maana hiyo sasa, hii Dhulhijja hii utapata mara tele sana. Hii Dhulhijja toeni sadaka, miongoni mwa sadaka Kwa sababu tukio la kuchinja hasa lilikuwa kipindi hichi, fanyeni kwa wingi sana. Binafsi mimi nitakwenda kijijini. Binafsi nimeandaa sadaka zangu. Iklipu shekhe ifike mbali. Kuna baadhi ya waja wa Allah kila Ramadhani shekhe wanatoa sadaka kwa sababu wanajua Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, hawana mjadala wala hawakumbushwi. Lakini nataka niwaambie sadaka ya kipindi hiki itazidia Ramadhani. Hizi ni siku 10, wasishangae. Wale watu waliokuwa wakiwakusudia bado wapo. Lakini pia safari hii sisi tukienda kijijini tutakachojaliwa tutasasadaka. Lakini pia vivyo hivyo na wewe unaweza ukaingia katika orodha hiyo. Hichi kipindi hichi tunachotaka ni kufanya kheri tu. Hizo ibada nilizozisema zote fanyeni, lakini na sadaka. Fanyeni lakini na sadaka kwa wingi, hasa za vichinjo. Chinjeni. Ambaye hajachinjiwa hakika atumie kipindi hichi. Ambaye ataka kuchinja kwa ajili ya Eid al-Udhuhiyya afanye kipindi hichi. Na kuna watu wengine wazuri kweli kweli, Mungu awabariki. Mwingine anasema Sheikh, mimi nataka sadaka ya kuchinja. Nitume shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Anasema sasa Sheikh, nyama hailiwi peke yake. Nataka mazingira ya kula kila kitu. Angalia watu wanavyojua kutoa sadaka. Nikwambieni tu kitu kimoja Sheikh Omar. Haya nimeyasema kwa moyo mmoja. Alhamdulillah, kwa kiasi Allah mimi kanitosheleza, na huwa sipendi sana mambo haya ya michango na yachukia. Lakini nasema kile ninachokiona mimi kinanifaa, kwamba hata nami nachangia ili watu wanufaike. Nachangia haswa hasa siku kama za leo za Ijumaa. Kwa hiyo nimeona niwakumbushe na watu wengine. Ukiona pengine shekhe unaona ana kitambi nikituma kitaongezeka zaidi, baki nazo. Lakini pia kama unayo sehemu ya kutoa, si lazima upitishie huku. Ila sasa tu kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na miamala, ukikituma niambie mapema, shekhe, sadaka hiyo peleka utakapopeleka. Sio unanyamaza, nishaipiga supu najua yangu, afu kesho unaniambia da bwana, hiyo sadaka hiyo. Pia na mimi unanipa mtihani. Unajua amana ni mtihani kweli kweli. Na mimi nimemwapia Allah nife sina amana ya mtu hata shilingi mkononi mwangu. Idi mosi tutakuwa Tanga Lushoto Kwerushega, panapo majaliwa. Pengine tukaondoka Alhamisi, tutakaa shura yetu, na ilikuwa tusirekodi leo, lakini tumekuja kwa sababu ya shura hii. Pengine ikawa Alhamisi tukakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ikawa Idi, Jumanne tukarudi Dar es Salaam. Au inawezekana yasiwe yote hayo, ikawa tukakaa tukaenda Jumapili tu, alafu Jumatatu tukasherehekea Idi na nasaha, alafu Jumanne tukarudi. Na mpaka tushauriane, kwa sababu pia tumesikia huko tunakokwenda kuna ndugu zetu wahadhiri wa Biblia pia. Pia hatutaki mambo yaingiliane, japo ni wenzetu, inshallah khair, na wapo kwetu. Wao ndo wageni, sio ndo wenyeji, tutakaribisha, hakuna neno, japo wametangulia. Kwa hiyo kwa hizo siku hizo, alhasiri siku ya Idi, mtu mwenye kadhia na mimi kutoka Tanga mjini, kutoka Mlalo, kutoka wapi, basi wakati ndio huu, aje atukabili kwa haraka sana. Lakini jengine, mtu aweke akiba misikiti ya Lushoto mjini, misikiti ya wapi, sawa eh? Namba hizi zinazopita hapa, piga kupitia namba hizo. Kuna sehemu, kuna waumini wengi, sisi usafiri kila kitu tunacho. Jaribu kutupigia insha Allah, basi tunaweza tukaja tukafanya mihadhara hiyo. Kifupi tu, sisi asili yetu ni Tanga na mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanyia nyodo dini ya Mungu, tunaenda mikoa si yetu, tukiitwa tunakwenda. Kwa hiyo hapo kwetu msihofie sana, sisi wote ni ndugu na lugha tunajua vizuri. Mkitaka tuje tuhadhiri Kisambaa, yani tuko fiti hatari. Tena sisi tunajua kile Kisambaa cha kale, kuna Kisambaa na Kinkwae. Yani ndani yake kuna Kinkwae. Yani sisi kama vijana tulitunga lugha yetu Sheikh. Hata wakati nipo markazi pale tulitunga lugha ya Kiswahili mpya. Umeona, tunaiongea hiyo. Kwa hiyo pia tukifika huko Kinkwae kitapigwa, hakuna wasiwasi. Na miji yote hatuna ugeni wa mji hata mmoja.
Karibia kote tunakufahamu, labda nafasi tu iwe imesonga. Na sisi tumekulia huko, baridi tunaiweza, wala hatuna wasiwasi wowote. Baada ya kuyasema hayo, tukome hapa. Namba zetu zinaendelea, na wale watu ambao si wa dini hii au ni wagonjwa, tunajua ugonjwa hauna likizo. Hapa dua zinaendelea kama nipo. Kwa hiyo mtu time yoyote aje, aje, hakuna wasiwasi. Na Tanga ni jirani tu. Kuna baadhi ya watu wapo Kenya, wako Ulaya, wako wapi, wako njiani kuja, na wengine washafunguka. Waje tu, wasio na wasiwasi, na insha Allah wataniona. Huwa mara nyingi sipendi kukiacha hichi kituo hichi kabisa. Nikitoka ni dharura kweli kweli, siku moja siku mbili, na mimi mzito kutoka mwaka hadi mwaka. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.